Tumsifu Yesu Kristo. Herini kwa sherehe za Noeli. Asante. Basi ndugu zangu, baada ya siku ya jana kusherekea fumbo la kuzaliwa Masia, leo kanisa linatualika kila mmoja wetu kufanya sikukuu kati ya sikukuu ambazo zipo ndani ya kipindi chetu cha Noeli, sikukuu ya familia takatifu. Sikukuu ya familia takatifu, na pengine tunaweza tukajiuliza, hii familia takatifu ni akina nani? Familia takatifu ni Yesu, Maria na Yosefu, ambako familia hii ni mfano bora katika familia za kanisa. Ni familia ambayo ni mfano mzuri wa familia zote za Kikristo. Na familia hii ilikuwa na fadhila zote za kifamilia. Hivyo maisha yao walioishi na familia zetu siku ya leo tunaalikwa tuige maisha walioishi familia hii takatifu. Na tukiishi mfano bora wa familia hii, maana yake na familia zetu zitakuwa takatifu. Sherehe hii ilianza mnamo karne ile ya 17, ambayo ilikuwa sio rasmi, lakini ilikuja kuwekwa rasmi na Baba Mtakatifu Benedikti wa 15 mwaka 1921. Ikaanza kusherekewa katika kanisa hadi hivi leo. Lakini tunapoitaja familia, nini kinajumuisha ili iitwe familia? Familia, kadiri ya mafundisho ya kanisa, familia ni msingi wa jamii. Familia iliyo bora maana yake anatoka mwanajamii aliye bora. Katika kanisa, familia inatambuliwa kama kiini cha kanisa. Familia iliyo bora, iliyojengeka vizuri katika maadili mazuri, maana yake ni chimbuko la kanisa lililo imara. Mafundisho ya kanisa yanaendelea. Ndoa ndiyo inayounda familia. Hivyo ndoa ni sakramenti. Kwa kuwa ndoa ni sakramenti, maana yake ndoa ni takatifu. Hivyo na walio ndani ya ndoa ni watakatifu, ambao asili yake ni ndoa iliyo takatifu. Hivyo leo tunapoalikwa kuisherekea au pengine kuiiga familia hii takatifu, maana yake tukiishi vizuri ndani ya ndoa tutakuwa watakatifu, kwa sababu imeasisiwa kama sakramenti iliyo takatifu. Jingine, Mungu katika maisha, nafasi ya Mungu katika ndoa au nafasi ya Mungu katika kanisa, maana yake yeye anapaswa kuwa katikati ya maisha ya ndoa. Watoto, kama tulivyosikia katika masomo yetu, watoto wanaalikwa au wanatakwa ndani ya familia kuwatii wazazi. Na pia wazazi tunapaswa kuheshimu watoto wetu, kuwatunza watoto wetu, kutunza familia. Huo ndio wajibu ambao tunapewa katika tunaposherekea au tunaposherekea sherehe hii ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Kumbe wazazi tunaombwa au tunapaswa kutimiza wajibu wetu katika familia. Kila mtoto ambaye yupo tumboni, mtoto yeyote ambaye yuko tumboni, ambaye hajazaliwa, kila mmoja wetu tunao wajibu wa kulinda uhai wake. Wazazi tunapoungana katika familia, maana yake tunatengeneza familia. Hivyo ndugu zangu, haya ndiyo mafundisho msingi ya kanisa. Lakini tukija katika uhalisia wa maisha katika ulimwengu wetu tulionao siku hizi, tunaona watu hawako makini kuingia katika maisha ya ndoa. Na pengine Bado hatuthamini maisha haya matakatifu, maisha ya kwenye ndoa. Au wengi pengine hatuthamini maisha ya familia. Ni kwa sababu gani? Pengine inawezekana ikawa ni sababu za ubinafsi wetu, tamaa zetu, tamaa za mali, tamaa mbalimbali za kimwili, na pengine utandawazi umeathiri hiyo huwa msingi wa kuthamini maisha ya familia na maisha ya ndoa. Kwa uhalisia, idadi ya wanaofunga ndoa kipindi hiki katika ulimwengu wetu kila mwaka, kila siku inaendelea kushuka chini. Manake hiyo ni dalili za kuonyesha watu bado hatuthamini maisha hayo matakatifu, maisha ya ndoa. Tukija katika mahesabu ambayo tunayaona, ni idadi kubwa ya ndoa zetu zinakuwa katika mashaka, ziko hatarini kuvunjika, na pengine talaka, watu wanadai talaka na kutengana. Katika maisha ya siku ya leo na ulimwengu wa leo, ndoa imekuwa ni fasheni, ndoa imekuwa maonyesho, na mwisho wa maonyesho au fasheni pengine ndiyo hatari ya ndoa hiyo kutengana au pengine kuvunjika. Lakini tunaombwa siku ya leo tuige familia hii, familia bora, familia ya Yesu, Maria na Yosefu, kama familia ya mfano kwa fadhila zao za maisha ya ndoa na maisha ya familia. Kwanza kabisa, kupendana. Walipendana, walishirikiana, na pia matatizo yaliyokuwa yanayowakumba walishirikishana pamoja. Hivyo na sisi tuliopo katika maisha ya ndoa tuziige fadhila hizo za kupendana na kushirikishana na matatizo, kushirikishana ili kuyatatua kwa pamoja. Ili kufanikisha hayo, ili tuweze kuiga familia hii takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, tunapaswa tufanye mambo matano. La kwanza, tumuweke Mungu katikati ya maisha ya familia. Tumuweke Mungu katikati katika maisha ya ndoa. Maana yake kumweka Mungu katikati ya maisha yetu ya ndoa, maana yake ni pale tunapokuwa watu wa sala, watu wa ibada, na pia watu wa sadaka. La pili, ili tuweze kuiga familia hii na familia zetu ziwe bora na takatifu, lazima tuwe waaminifu kati ya wanandoa. Na huo uaminifu unajenga mahusiano mema, unajenga mahusiano bora na mahusiano imara katika ndoa. Hivyo hata dhoruba mbalimbali na matatizo mbalimbali katika familia hakika hazitazuru familia zetu, zitabaki imara kwa kuwa sisi watu walio ndani ya ndoa, maana yake tunakuwa waaminifu. Uaminifu huo tumeuona kwa Yosefu, tumeuona kwa Bikira Maria na tumeuona kwa mtoto wao Yesu ambaye alionyesha uaminifu kwao. La tatu, kila mmoja atambue majukumu yake ndani ya familia, na si kuyatambua tu, kuyatekeleza kwa vitendo. Tunafahamu majukumu mbalimbali ya wanafamilia, kila mmoja kwa namna yake ayatekeleze na si kuyakimbia majukumu hayo. Wengi wetu ndoa zetu ziko katika hatari kwa kuwa watu tunatambua, lakini hatutaki kuyaishi hayo katika matendo, na tuko tayari kuyakimbia matatizo mbalimbali katika maisha au wajibu wetu katika ndoa. La nne, kutambua maisha ya ndoa kama sadaka. Maisha ya ndoa ni sadaka. Maana yake ni kwamba unajikabidhi maisha yako kwa mwingine. Maana yake una wajibu wa kutumia nguvu, akili pamoja na vyote vinavyowezekana katika kumtunza mwenzako. Hiyo si kitu lele mama, bali ni sadaka ambayo unaitoa kwa mwenzako. Lakini katika ulimwengu huu watu hatutaki kujitoa sadaka. Watu walio katika maisha ya ndoa hatutaki kujitoa sadaka.
Bali kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo ni vya wewe binafsi, kujiona wewe ni zaidi kuliko mwenzako, hakika inafika mahali inahatarisha hata mahusiano, inahatarisha hata maisha ya ndoa. La mwisho, kuwa pamoja. Maisha ya ndoa au maisha ya familia ni kuwa pamoja. Kuwa pamoja kama familia iliyoungana au iliyoungana ikiwa ndani au ikiwa imezungukwa na Mungu mwenyewe. Hasa pale tunapokaa pamoja, tunapotenga muda kukaa pamoja, na hasa tunapotenga kama wanafamilia kukaa na watoto wako, kukaa na mke wako. Hata kama sherehe ya siku ya jana pengine ndio sehemu mojawapo unatumia muda mwingi kuwa na familia yako. Ni kwa kuwa pamoja na familia yako ndipo utakapojua matatizo gani ya familia, furaha gani, huzuni gani iliyopo ndani ya familia. Maana yake baada ya hapo mtaamka na mpango mkakati mzuri kabisa wa kuidumisha familia yenu iwe familia na iendelee kuwa familia takatifu ikiiga fadhila za familia takatifu. Lakini leo katika ulimwengu wetu, muda mwingi katika familia zetu tunaweza tukawa tunautumia nje ya familia zetu. Tuangalie simu zetu. Mara nyingi muda mwingi tunautumia ndani ya simu zetu na mawasiliano kuliko kukaa na familia zetu. Mara nyingi kukaa pengine katika vyombo hivi ambavyo vipo, lakini muda mchache sana ndio tunakaa na familia zetu. Hivyo leo katika Dominika katika sherehe hii ya familia takatifu tunaombwa tufanye mambo machache tu. La kwanza, kumweka Mungu ndani ya familia zetu pale tunaposali. Pia kudumisha uaminifu kati yetu. Pia kutambua majukumu yetu na kuwa sadaka kwa wenzetu. Kwa nguvu zetu hayo hatuwezi. Lazima tujikabidhi kwa Mungu, Mungu atuongoze, na hasa familia hii takatifu ituongoze na kweli iwe dira yetu ndani ya maisha, ili ndoa zetu ziwe msingi kwa jamii na ziwe kiini cha kanisa letu, na ndoa bora, maisha bora ya ndoa yawe kweli kioo au yawe kweli msingi wa taifa na msingi wa kanisa. Kristo